Akizungumza katika sherehe za uzinduzi wa mwaka mpya wa mahakama, Dkt. Magufuli amesema bila ya kuchukua hatua hakuna kitakachofanyika kwa kuwa mambo yanayofanyika ndani ya serikali ni ya ajabu na yanaondoa sifa ya taifa la Tanzania.
Inafika mahali lazima ufumbe macho useme lazima nifanye, kwa sababu yanayofanyika ndani ya serikali ni ya ajabu sana. Niwatolee mfano tu, na ni lazima niseme tu kwa sababu ni lazima niseme haki. Ninyi wote hapo inawezekana mnajidai mna vitambulisho vya taifa, lakini hebu mcheki vitambulisho vyenu vya taifa kama vina signature zenu. Kama atasimama hata mmoja hapa mwenye kitambulisho cha taifa chenye signature yake, anyoshe hapa mkono. Hakuna. Lakini vitambulisho vilivyotolewa na Mheshimiwa Jaji Lubuva vina signature zetu. Yeye kwa fedha ambazo ni chini ya bilioni 70 ametengeneza vitambulisho milioni 22.7. Huyu kwa fedha bilioni 179.6 ametengeneza vitambulisho havikufika hata milioni 2.
Akizungumzia viongozi wa serikali na taasisi za serikali wanavyofanya ufisadi wa fedha za walipa kodi, Dkt. Magufuli amesema.
Machifu executive wa wizara mbalimbali wanakaa na fedha. Katika fedha ambazo wanazikusanya zingine ni za serikali. Zile fedha wanaziweka kwenye akaunti za benki za kibiashara. Ukichukua fedha zote hizo zilizowekwa ni zaidi ya trilioni 1.6. Yale mabenki yanachofanya, nikichukua hizo fedha za serikali zilizowekwa kule, wanaenda kukopa treasury bills kwenye BOT. Kwa hiyo serikali inafanya biashara na fedha zake. TANESCO wana bilioni 169, TANAPA wana bilioni hijui ngapi, TCRA and so on and so on. Na fedha zilizobekwa kule kwenye mabenki, kuna fedha zingine zimewekwa wala haziingizi interest. Kwa hiyo wanakaa watu wanagawana kwa kuzungumza kwao, na ndiyo maana kuna watu wanajilipa mishahara mikubwa. Mahakimu huku wanahangaika, hawana hata pikipiki. Wapo watu wanaolipwa mishahara mpaka milioni 35 kwa mwezi.
Kuhusu udhaifu uliopo kwa upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP, Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema.
DPP huko hapa, upelelezi uishe. Ukimshika mtu red handed, mpeleke huko huko siku hiyo hiyo akafungwe. Unahitaji upelelezi gani? Umemshika na meno ya tembo anayo mkononi, umemshika red handed, bado unazungumza kupeleleza. Unapeleleza nini? Au unatafuta rushwa?
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Othman Chande amesema mahakama inatarajia kuanza kusikiliza kesi za uchaguzi wa madiwani na wabunge kuanzia Februari 22 mwaka huu, ambapo mashauri 221 ya kupinga matokeo ya uchaguzi yatasikilizwa na jumla ya shilingi bilioni 3 zinahitajika, ambapo amesema mahakama pia iko katika mchakato wa kuanzisha mahakama maalum kwa ajili ya wahujumu uchumi na mafisadi.
Mahakama imeitikia kwa dhati wito wa serikali wa kuanzishwa kwa mahakama maalum ya rushwa na uhujumu uchumi kama njia moja ya mapambano dhidi ya virusi hii. Napenda tu kuthibitishia kuwa tuko mbioni kuiunda kisheria, kiutaratibu, kimiundombinu na kioperesheni. Ni dhamira yetu kuiwekea misingi yote hiyo haraka iwezekanavyo ili ifanye kazi mwaka huu.
Viongozi mbalimbali, wadau wa sekta ya sheria hapa nchini wameshiriki katika sherehe hizi za uzinduzi wa mwaka wa mahakama zinazofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.